Naomba kuainisha changamoto za chuo kama ifuatavyo. Chuo kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa kada mbalimbali. Naomba wizara iendelee kutatua tatizo hili kwa kadiri inavyowezekana. Chuo kinaomba kuongezewa fedha ili kiweze kununua vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujenga miundombinu mipya, hususan majengo ya maabara, maktaba, darasa kubwa na bweni. Chuo kinaomba kwa mara nyingine tena kusisitiza kuwa mchakato wa kuandaa au kutekeleza muundo wa utumishi wa watumishi wa vyuo vilivyo chini ya wizara unaosimamiwa na NACTE ukamilishwe ili pamoja na mambo mengine uweze kuinua motisha kwa wakufunzi kama ilivyo katika vyuo vingine.
Kauli mbiu ya mahafali haya inasema wataalamu wa ufugaji nyuki kwa maendeleo ya viwanda. Kauli mbiu hii inaakisi nia thabiti ya Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ya kuboresha uchumi wa nchi na kujenga uchumi wa viwanda. Natambua kuwa sekta ya ufugaji nyuki ina mchango mkubwa na ni kichocheo katika kujenga uchumi wa viwanda ambao ni kipaumbele cha serikali hii ya awamu ya tano. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge alitaja sekta ndogo ya nyuki kwamba ni sekta ya kipaumbele inayotarajiwa kubadilisha maisha ya Watanzania kupitia kuanzisha kwa viwanda vingi vinavyochakata mazao ya nyuki. Wafugaji nyuki wengi katika nchi yetu bado wanatumia mbinu duni za ufugaji nyuki ambazo zimekuwa ni chanzo cha uzalishaji mdogo wa kuzalisha mazao ya nyuki yasiyokuwa na ubora unaotakiwa. Tunakipongeza sana chuo kuendesha mafunzo mbalimbali kwa wadau mbalimbali wa wafugaji nyuki. Lengo letu ni kukitaka chuo hiki kiendelee kufanya hivyo na kuleta tija zaidi katika mkoa wetu wa Tabora na nchi yetu kwa jumla kwa kutoa mafunzo kwa wafugaji nyuki wengi zaidi. Niendelee kuwaomba na kuwashauri chuo muendelee kujitangaza nje ya nchi ili tuweze kupata wanafunzi wengine wengi kutoka nje ya nchi zaidi ya hawa waliopo katika kipindi hiki ambapo tunao wanafunzi kutoka nje ya nchi. Wakati mkiendelea kujitangaza na kuwafikia wadau wengi zaidi, ningependa kushauri pia kuona haja ya kuongeza idadi ya kozi ili kuwa na wigo mpana wa kuwafikia wadau ambao wana matakwa mbalimbali. Mfanye tathmini ya mahitaji ya wadau na mpanue wigo wa kuongeza kozi nyingine ambazo zitajibu mahitaji ya soko. Ninapendekeza pia mjitahidi kuongeza uwezo wa kutoa ushauri wa kitaalamu katika ufugaji nyuki na uhifadhi wa mazingira. Kwa kufanya hivyo, ninaamini itasaidia kutatua baadhi ya changamoto zilizotajwa. Ninashauri pia chuo kiendelee na jitihada za kubuni mbinu za kujitangaza zaidi na kujiuza zaidi ndani na nje ya nchi ili idadi ya wanafunzi iongezeke. Lakini pia la muhimu sana ni kubadilisha utaratibu ama kuongeza utaratibu mwingine wa kufundisha ambao utakwenda kuwahudumia wananchi moja kwa moja kule kule waliko vijijini, badala ya sisi kuchonga mizinga na kuwapelekea kule wanakijiji. Sasa tunahitaji sisi tuende kule kule, tuwape mafunzo, tuwaelekeze, tuwape sayansi ya nyuki, tuelekeze kwa jinsi ya kutengeneza mizinga, mizinga ipi inaweza ikaleta nyuki, mizinga ipi haifai. Kwa hiyo sisi sasa katika utaratibu wetu, katika mpango mkakati, tuanze kutoa mafunzo kule kule ambako wanakijiji wapo, ili waweze wao wenyewe kuchonga mizinga, lakini waelewe sayansi nzima ya ufugaji nyuki, waondokane na ufugaji Nyuki wa kizamani usiokuwa na tija, ila waingie sasa katika utaratibu mpya wa ufugaji nyuki. Kwa hiyo, mwenyekiti wa bodi, naomba mapema sana utaratibu huo wa kuanza kuwafundisha wananchi kule kule waliko uanze. Moja ya changamoto ambayo imetajwa ni uhaba wa watumishi wa kada mbalimbali, na niseme kwamba tunakiri kuwa changamoto hii tunaifahamu na tunajua imekuwa ikiongezea gharama chuo za uendeshaji, kwa sababu inabidi waajiri wa wakufunzi kwa mkataba. Tumeshaanza kama wizara kulifanyia kazi, na hivi karibuni Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, tumeleta wakufunzi wapya watatu, na ninaomba kuahidi hapa leo kwamba tutaendelea kuleta watumishi wengine wa kada ambazo uliziorodhesha kulingana na mahitaji ya chuo kwa kadri itakavyowezekana. Lakini pia umetaja uhaba wa vitabu na vifaa mbalimbali vya kufundishia na vya ofisi. Niseme tena, wizara inafahamu tatizo hilo na inaendelea kulifanyia kazi hatua kwa hatua ili kuhakikisha mazingira ya kufundishia yanaboreshwa zaidi. Kuhusu kutokuwa na jengo la maabara, Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikitatua changamoto mbalimbali zinazokabili taasisi zote zilizoko chini ya wizara yetu hatua kwa hatua. Kwa mfano, hapa chuoni tulianza kwa kuongeza vyombo vya usafiri mwaka 2017-18, mwaka 2018-19 tulinunua mashine za kuchakata mazao ya nyuki. Lakini mwaka 2019-20 tuliwezesha chuo kukarabati jengo la utawala, na mwaka 2020-21 tutawezesha chuo kujenga jengo la kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki. Hivyo ninashauri kwa upande wake chuo katika bajeti ya mwaka 2021-22 muweze kutenga na kuomba fedha ya ujenzi wa jengo la maabara, na sisi wizara itaangalia namna ya kupata fedha hizo kutoka ndani ya serikali, lakini hata nje ya serikali. Mmetaja changamoto ya muundo kama ambavyo imeshauriwa na inapasa kuwa na utaratibu au kuwa na muundo unaofuata utaratibu wa NACTE. Hilo pia tunalifanyia kazi. Mwezi Januari tuna imani kufikia mwishoni tatizo hili litakuwa limeondoka. Ninajua ni tatizo ambalo linaweza kuvunja moyo wafanyakazi wetu, lakini ninaomba wavute subira. Hili sasa ni ajenda ya kudumu wizarani kwamba ni lazima vyuo hivi ambavyo havijaingia katika utaratibu huu wa NACTE viweze kuingia katika utaratibu wa NACTE. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kukupongeza na pia bodi ya ushauri, mkuu wa chuo, management pamoja na watumishi wote kwa kuweza kufanikisha ukarabati wa jengo la utawala. Ninakiri kwamba nimefurahishwa na kufarijika na hatua ambayo mmefikia. Najua kuna kazi nyingine ya ziada inabidi tufanye. Nimeichukua hiyo changamoto, tutaenda kuifanyia kazi. Katika hatua hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kushauri chuo kushirikiana na vyuo vingine, hususan kile chuo chetu cha viwanda vya misitu, kuangalia ni kwa kiasi gani vyuo hivi viwili vinaweza kushirikiana. Nilikuwa kule Fiti juzi, nimeona nao pia wanachonga mizinga, lakini na sisi hapa tunachonga mizinga. Sasa tuangalie ni kwa kiasi gani tunaweza kuunganisha nguvu katika mnyororo mzima wa ufugaji nyuki, katika shughuli za ufugaji nyuki na hatimaye viwandani. Kuna fursa kubwa sana ya kuunganisha nguvu baina yetu ndani ya wizara ili tuweze kuhakikisha kwamba katika mnyororo huo wa thamani basi na sisi Hapa chuo hiki na chuo cha viwanda vya misitu vinashirikiana ili kuhakikisha yale tunayotarajiwa kufanya kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuongeza ajira, basi tunatekeleza. Pia naomba wahitimu kuwa wavumilivu na wadadisi katika kutafuta ajira, lakini kama ambavyo ndugu yangu Ras amewaeleza hapa, pia tafuteni fursa za kuweza kupata mikopo ili muweze kujiajiri. Sekta ya nyuki ni rahisi zaidi kujiajiri kuliko labda sekta nyingine kama ya wanyamapori. Sekta ya nyuki ni rahisi zaidi kujiajiri. Kwa hiyo ningependa na nyinyi muwe wabunifu na muwe watafutaji kujua kuna fursa wapi, na sisi kama wizara tutaendelea kutafuta fursa kwa ajili yenu, sio tu kwa ajili ya kupata ajira za kudumu, lakini fursa ambazo zitawawezesha nyinyi wahitimu mnavyotoka hapa muweze kujiajiri nyinyi wenyewe kwenye kitu ambacho mmekisomea, kwa sababu ajira rasmi kwenye serikali, kwenye sekta binafsi inaweza isikidhi, isiweze kupatikana kwa nyinyi wote, na kuna wengine waliotangulia mwaka jana na miaka ya nyuma. Kwa hivyo tufanye kila linalowezekana. Sisi kama wizara tutajitahidi kuzungumza na vyombo ambavyo vinaweza kusaidia upatikanaji wa mikopo ili muweze kuweza kuwa na uwezo wa kujiajiri. Ndugu wahitimu, napenda muondokane na ile dhana ya kuletewa ajira. Kama nilivyosema hapa, tusisitize fursa za kujiajiri. Kupitia hayo, nina imani baada ya muda nyie mtaweza pia kutoa ajira kwa wengine, kwa sababu watu wanaoweza kutoa ajira nao huwa wanaanza kiasi, wanajiajiri wenyewe, lakini hatimaye wanaweza wakaajiri na wengine. Kwa hivyo nina imani baada ya muda na nyie pia mtaweza kutoa ajira kwa wengine, lakini si kusubiri ajira kama ilivyo mtazamo wa wahitimu wengi. Na nimekwisha ahidi kwamba wizara kadri tuwezavyo tutatimiza mahitaji ambayo yanahitajika kwa watumishi yatakayobainishwa na idara na taasisi zetu. Tutaendelea kuajiri kulingana na uwezo wa wizara wakati huo.